Tarehe 3 mimi nimekaa na Mama Mzirai na huyu bwana mwenyekiti wa Gulio na huyu, sisi watatu na watu wa wizara, tukakaa tukazungumza mpango kazi, nini kinachoendelea na nini kitakachofanyika. Haikutosha, baada ya juma moja nilikuja mimi kujitambulisha kwenye kamati ambayo Mama Mzirai aliiita. Ile wiki haikuwezekana, ikaja wiki nyingine. Ilipotokea kwenda kujitambulisha, kwa bahati mbaya huyu bwana Yohana hakuwepo, walikuwepo wajumbe wengine. Sasa hivi vita sio sisi kama shirikisho, sisi tunataka hawa wawe mbele. Ukiangalia hata kwenye uchaguzi, mimi nilimwambia mama nenda Dodoma, mama atasema hapa. Mama akasema siwezi kwenda Dodoma mimi, alikataa. Mimi nilimwambia, na alienda Dodoma, alikwenda huyu. Uchaguzi kule ulikofanyika alikuja kama mweka hazina, sio mimi. Nikamwambia mama, kuna rais anakuja kutoka Ulaya, nenda Dar es Salaam. Mama akaniambia mimi navunja beli, siwezi kwenda. Haya, sasa mimi nifanye nini? Hebu niambieni. Haikutosha, tumeenda tumerudi. Mheshimiwa mwenyekiti, tulipoenda kule tulienda kukaa mpango kazi. Tuliporudi tumekuja na maazimio 13. Lakini haya yote mimi binafsi yangu, kwa wengine hawanifahamu. Kama hawa wanasema hawanifahamu mimi ni wageni. Mimi niko Tangamano pale sio jana wala sio juzi. Pale kulikuwa na shirikisho linaitwa TABIC, Tanzania Information Business Center, ambalo ndio lilimuita hata huyu mama wakiwa 10 kutoka kwenye maduka yao huku pembeni pembeni, wakaja pale Tangamano inaanza sasa, huyu mama huyu. Lakini hao ambao hawanifahamu. Huyu pia kwenye kuchaguliwa mimi kwa uongozi wangu wa kuongoza, huyu mama pia alihusika huyu. Simfahamu, anifahamu hata jina lake simfahamu mimi. Nishamsahau. Lakini kwenye kupigana jamani, sio lazima kila mtu. Mimi sitaki sifa. Jambo moja kidogo niwaambie, mimi sitaki sifa. Lakini mimi ni baadhi ya wajumbe hapa ni mashahidi, niliingia jiji mimi kwa ajili ya kuwapigania wamachinga, nilifukuzwa kama mbwa. Lakini hiyo sichukui mimi, mimi sichukui negative, mimi nachukua positive. Wewe ulikuwepo bwana. Na baadhi ya wajumbe hapo walikuwepo, wangapi walikuwepo? Nikaambiwa wewe hapana, wewe hapana, hapana, usiingie bwana, usiingie hapa. Hili ni hawa tena wamepata usajili sijui ni nani nani. Nikasema hakuna shida, mimi mtu mzima nagombana. Sigombani. Kwa hiyo tumeendelea. Sasa wale nao wameshatambulishwa, wanatambua shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Shirikisho hili jamani ni kwa ajili yenu. Hili shirikisho ni kwa ajili ya kutufanya sisi tung'are, tuache maisha ya kuungaunga, tufanye maisha ambayo yanaeleweka. Sasa hivi shirikisho limetupa nafasi sisi ya kuweza kufungua na makampuni juu ya uongozi wa mkuu wa wilaya kama huyu. Niwaambie ukweli, corporation anayoitoa ni kubwa mno. Lakini kwa sababu nyinyi hamjui, sisi tunakaa kwenye vikao vya baraza. Kuna baraza la biashara la wilaya, kuna baraza la biashara la mkoa. Huyu mzee anapigana lakini nani anajua? Watu wanamuona tu anapita, anaingiaga pale sokoni. Nyinyi hamjui kwa sababu na yeye pia sio yule wa sifa. Akiingia lazima watu wote wajue. Anajua Tangamano vizuri. Lakini huwa anaingia pale sokoni. Sasa kikao kilichopita kilitoa azimio kule. Mheshimiwa ulikuwa umetoka tu kwa ajili ya afira, alikuwa amekuja waziri. Ulipotoka wakapitisha hiyo ajenda haraka haraka kwa sababu anajua yeye naye ni mpiganaji. Ikapitishwa ajenda kwamba waondolewe pale Tangamano, wafanye siku 3 tu. Na hilo siku 2, siku 3 walisema kwenye katiba, walisema kwenye sheria. Na hiyo ukiangalia kwenye sheria ni sawa, ni siku 3. Na zile zingine msifanye, hawa watu watakula nini? Wakasema wakamatwe mpaka watu wanaokuja pale. Lakini nyie mmeona lile tangazo likapita, halafu limezimika. Ni Mama Mzirai ameenda kuongea nao? Hapana, Mama Mzirai aliniambia mimi, kwa sababu mimi na Mama Mzirai tunashirikiana. Aliponiambia nikamwambia mama, hilo usitulia, litazuiliwa. Na kweli lilizuiliwa. Mmeshasikia tena tangazo? Hamna. Lakini sasa kwa sababu tumeshazoea sisi tunapenda ile mpaka mtu nje simame pale jamani. Mama aliniambia ataniita mimi pale Tangamano nije nizungumze na wanagulio wote. Sijaitwa. Nikiingia si nitakuwa nawalazimisha. Kama juzi mlipokaa nyewe Jumatano, mimi nilikuwa na nafasi, sikupewa taarifa, nitakuja tu. Unafikiri mama atajisikiaje? Lakini yeye mwenyewe aliniambia kuna siku maalum ameniandalia nitakayokuja kuzungumza na wajumbe. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi yangu ni hayo. Jamani, mimi ni mwenzenu na ninapambana kama nyewe tunavyopambana. Nia na makusudi yetu ni kulisukuma ili gurudumu, tuendelee, tuwe na nafasi kama machinga wengine. Machinga sio maskini bwana. Machinga ni matajiri.
Eh.
Mzee, naona unataka kusema.
Asante.
Tumalize jamani na kikao.
Naomba ili niondoe huu mgogoro, tuweke mambo wazi, mambo yakae hadharani. Hapa ndio kwa mkuu wa wilaya.
Wana mwezi mmoja na nusu. Sasa
Tangu amechaguliwa.
Na tangu tumesajiliwa kama kusajiliwa shirikisho tarehe 31 mwezi wa kwanza.
tangu wamesajiliwa na nini? Kwa hiyo usije ukaanza kuwa.
Lengo ni kutambua kwa sababu nina haki ya kuuliza.
Sawa, sasa kwa nini nasema hilo? Hawa wana mwezi mmoja na nusu. Inawezekana ni sehemu ya sisi au sio sehemu ya sisi. Lakini kwa mujibu ni viongozi ambao wanatambulika, wajibu wao ni kuendelea kushirikiana. Wadau wakubwa wa hilo soko ni nyie. Umeelewa? Nimekupigia simu, si ndio? Hujapokea simu, hajapokea simu yangu. Kuna mtu akampigia akapokea.
Hamna.
Alipopokea akamwambia niko na mkuu wa wilaya, ndo akanipigia. Aliponipigia nikamwambia tulikubaliana saa 3. Kwa nini nisiwasikilize hawa nikawacha nyie? Nyinyi ni wadau wakubwa. Sasa huko mtakwenda mnaweza mkaleta ugomvi kati ya hii umbrella yenu na uongozi wa kwenu. Watakaoadhibiwa sio nyie, ni wale wajasiriamali ambao kuna mtu ana mtaji wa 50,000 kanunua viatu, viatu vimemdodea, kashindwa kuuza na anatakiwa kuondoka pale. Huyo ndio atakayeadhibiwa. Sasa tuachane na huko, badala yake sote, hata kama wao wana mapendekezo, wajibu wenu nyinyi kwenda kutazama, mkiona panafaa shaurini, kama kuna kitu mnafikiri kushauri, shaurini. Serikali ni ya kwenu. Sio kama naeleweka? Serikali ni ya kwenu. Kuna chochote ambacho mnafikiri mnataka kushauri, msijifungie, fika shauri. Ilikuwa hao wamewalazimisha nendeni Muhako, na nyinyi mnasema Muhako hatutaki. Hapo tunasema hao wana shida. Linaeleweka? Kwa hiyo hili litazameni tu katika mtazamo, ni chama ambacho kitakuja kuwasimamia, manake wajumbe sio nyinyi tu.
Wako wa wilaya, wako.
Umeelewa? Yaani sio nyinyi tu. Kwenye vikao vyao nafikiri kwenye kila soko la kwenu, sio soko la mlango wa chuma, sio wa nani, wote wanatengeneza wawakilishi wale, ndio mnachaguana, ndio atakuwa kiongozi wa kwenu wa wilaya.
Ndio wa wilaya.
Sio kama limeeleweka. Kwa hiyo msije mkawatazama tena na wenyewe kama maadui. Kuna chochote washaurini na wao, kuna chochote ambacho mnafikiri mnatakiwa kushauri serikali, mshauri. Wajibu wangu kama mkuu wa wilaya, natamani sana tutengeneze mazingira ambayo hata kesho nyinyi wenyewe mtafanya shughuli yenu bila bugudha. Huwa sipendi sana mimi pale tunakuja tuna ugeni, hao watu wanatakiwa kutoka wakae, wanabaki na wao kuwa watazamaji tu. Huwa siridhiki. Sasa tunatakiwa kufika kipindi mazingira ambayo tutakwenda tushauri kuwe kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatija na mwisho wa siku tukafanya shughuli. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza sana kukataa habari ya Muhako. Nafikiri mwenyekiti wenu atakuwa anajua. Umeelewa? Sijaafiki Muhako. Ni eneo ambalo nalitazama liko nje ya mji na halina vile vitu ambavyo nyinyi vinaweza vikawafanyia biashara. Na ndio maana hata mwanzo wakati nazungumza na nyinyi nikawaambia kwa lile eneo ili tulitengeneze, wekeni hata mnada siku moja. Haya maneno sio kama ninakosea. Wekeni mnada siku moja, watu wa mtaa ule na wao waje wapate bidhaa pale, pakichangamka, mkipatamani sawa. Lakini tofauti na hapo basi tuendelee kufanya hapa, hizi siku nyingine mtajua nyinyi mtaenda wapi, lakini tutaishi na hayo maisha mpaka lini? Na ndio maana sasa tulipobahatika kupata hizi fedha, natamani tuchangamke, na mwisho wa siku vile vitu vyote ambavyo vinaweza vikaleta ushawishi tuhakikishe tunavyo pale. Leo stendi ya mabasi iko pale, serikali imewekeza zaidi ya bilioni 8. Hizo bilioni 8 hakuna anayetaka zitupwe. Stendi tunataka ifanye kazi kwa namna yoyote ile, itafanya kazi. Leo hii tunaongea hapa, basi za Muheza zote zinakujaga mjini hapo. Hakuna anayetaka zije mjini. Pale tumejikamilisha. Umeelewa? Na ndio maana tunarudi nyuma. Tutakwenda, tutafika kipindi hakuna gari ya kutoka Muheza, kutoka mkoani itakayotakiwa kuja huku.
Mjini Kange.
Itaishia inapoishia Kange. Moja wanufaika wepesi ni sisi. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo litazameni katika mtazamo ambao mnaona kabisa kuwa sasa hii ni fursa, sisi tunatakiwa kukimbizana. Leo hii toka nenda Dodoma. Dodoma si wamejenga? Kaangalia mazingira wenzetu yakoje. Umeelewa? Toka nenda Dar es Salaam. Dar es Salaam wana masoko gani?
Ona ya wenzetu yakoje na mazingira ya kwetu, na sisi tunapotaka kuwabeba nyinyi tunabeba katika mazingira gani? Ukitazama hivyo kesho utaona kabisa ni namna gani serikali ilivyokuwa inawatazama kwa jicho la kipekee. Sasa viugomvi vya viongozi hawa na viongozi hawa, kuna watu tutawatesa. Shika naeleweka. Kuna watu tutawatesa. Ofisini kwangu pale, ile ofisi ya watu, kuna watu wanakuja DC, nimenunua mitumba huko awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, yote imenilalia. Sina hata mia, tusaidie tu mtaji. Umeelewa? Sasa maisha tutaishi mpaka lini? Sio kama naeleweka.